Haukuwa ni msimu mzuri, umekuwa ni msimu wa kawaida ambapo tumeambulia nafasi ya pili kwa goli 74 kwa pointi hizo ambazo tumepata. Kikombe kimeenda upande wa pili, tumepoteza kila kitu. It was very bad moment. It was very bad season consecutively kuanzia msimu uliopita na msimu huu. Ukija kuangalia hakuwa msimu mzuri sana kwetu kwa sababu target ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa ligi, maana yake NBC Premier League, tuchukue kombe cha ligi, then tuchukue FA Cup, then tuchukue Mapinduzi, then tuchukue Ngao ya Jamii, then tufike Champions League nusu. Ukiangalia tumeferi kote huko CAF Champions League tumefika robo finali. Kwa hiyo maana yake kuna makosa mengi yamefanyika, kama sio kiufundi basi kiutendaji, kama sio squad basi kuna maboresho kwenye idara tofauti za squad ambayo tunayo ili kutupush na msimu ujao tuweze kuja stronger. Hicho ndicho ambacho kimetokea na hicho ndicho ambacho tumekiambua msimu huu.
Sawa, umekiri haukuwa msimu mzuri sana kwa upande wenu. Kiutendaji umetaja, lakini pia kiufundi. Unafikiri kiutendaji ilikuwa wapi changamoto kwa msimu ambao umemalizika?
Kiutendaji ni kuna kamati ya ambayo imetupa wachezaji ambao umehudumu katika miaka hii miwili. Ni kamati ambayo imekosea usajili obviously, kwa sababu msimu wa 2021 tulisajili wachezaji 12 plus, then msimu wa 22 23 tumesajili wachezaji 11 plus, na wote hao ni asilimia 10 tu au 5 ambayo imework out, maana yake ndio imekuwa ni productive ndani ya uwanja. Maana yake kamati tendaji ya usajili ndio kamati ambayo imetuletea shida masuala haya kukosa ubingwa, unaelewa? Ndio maana nimezungumzia swala la management. Ina maana kama tungekuwa na kamati ambayo imesimamia eneo la usajili vizuri na kuwajibika kwa asilimia 100 kutetea wachezaji ambao wana quality kubwa kuliko hawa ambao tunao, maana yake leo tulikuwa tunazungumza hapa tunasherehekea kumaliza msimu na vikombe viwili au vitatu ambavyo tumechukua msimu huu, then kimataifa labda tungetoka katika hatua ya nusu finali. Hapo ndio maana nimezungumzia masuala ya management. Na ukizungumzia masuala ya ndani kwenye pitch, maana yake ukija kuangalia Simba Sports Club mwaka huu ni timu ambayo ilikuwa ikiingiza kikosi cha kwanza cha watu 11, maana yake inakuwa imemaliza wale ambao ni cream, ni wachezaji ambao ni quality. Ukienda kuangalia second option nje, hupata wachezaji ambao watakupa cream kama ile ambao wa kikosi cha kwanza ambacho wanacho. Maana yake tulikuwa na ufinyu wa kikosi ambacho kimetumika kwa muda mrefu na kwa mechi nyingi. Kwa hiyo hata quality yao ile ambayo wanayo inaenda kupotea, kwa sababu mchezaji ambaye anakuwa bora upate game rotation after game rotation, maana yake hata quality ambayo unayo inakwenda kupotea. Ndio maana unaona tumeweza hatukufika mbali. Wachezaji ambao tunao hawa leo, wachezaji ambao Simba nao hawa hawa, kesho kianza ligi ya CAF Champions League, kesho kianza tena na hawa tunao, Simba itaishia tena robo finali, kwa sababu ndio hiyo quality ambayo na uwezo ambao tunao wa kufika hapo. Kwa hiyo we need more than this. Tunahitaji wachezaji wengi wenye quality hali ya juu ambao wataipusha Simba kutoka hapa ilipo kwenda kule kwenye CAF Champions League final na hatimaye tuchukue kombe cha Afrika tukileta hapa Tanzania, na hiyo ni timu ya kwanza kupeleka CAF Champions League, kikombe cha CAF Champions League Ikulu, na sio kupeleka hirizi kama wenzetu ambao wanapeleka kamba za hirizi pale Ikulu Magogoni, sehemu patakatifu sana.
Lakini mama amesupport na amepewa. Mama amesupport na amepewa medali, amepewa medali mama na yeye.
Amesupport nini? Mama hapaswi kupewa medali ya silver. Mama anatakiwa apate medali ya gold. Medali hivi gold na silver kipi kinalipa?
Gold inalipa, lakini sasa ndio imepatikana.
Sasa wewe ushaona wapi washerehekea kupata medali? Hakunaga nchi au klabu inayosherehekea.
Kwa hiyo mtapeleka ya gold.
Sisi tutapeleka kikombe cha CAF Champions League, kikombe cha bingwa wa Afrika mwaka kesho kwa mama pale Ikulu. Mama, sisi ndio timu ya kwanza kuletea kombe hiki. Hiki hapa kina thamani ya bilioni 12 na medali za dhahabu. Tunamvalisha mama wa nchi, na kiwezekana tutaambia Simba hiki kikombe hiki kikae Ikulu Magogoni mwaka mzima kwanza. Alafu tutakitoa Ikulu Magogoni tukipeleke Msimbazi. Sio unatupelekea kamba kamba za katani pale Ikulu kuchafua Ikulu yetu takatifu. Hapana.
Leo mlikuwa na kampeni jukwaani, kampeni ya mpe Saido mweke, hata mpira una Alisalo mpe Saido, mpira una Kibu mpe Saido. Vipi jamani wana Simba?
Yeah, Saido is a magical, is a genius, fantastic player. What a player. Ni mchezaji mzuri ambayo ana kila kitu. Saido Ntibazonkiza, wanamuita antibiotics, Godfather Bujumbura. Umeona jinsi ambavyo ameonyesha watu, anataka kuapprove watu kwamba yeye ni nani. Saido Ntibazonkiza, michezo ambayo amehudumu, amecheza michezo 24 NBC Premier League, michezo 24, lakini ana assist 12, ana goli 17. Kwa hiyo amekuwa involved kwenye goli 29. Nani kama yeye? Huyo mwingine amecheza michezo 28. Mchezo mmoja tu ndio amekosa na mchezo mwingine alikuwa anaanzia nje. Maana yake ina maana kuzungumzia zile kanuni ndani apewe, tayari Saido Ntibazonkiza ndio kiatu chake hicho. Amekuwa mchezaji bora, amekuwa nominated na bodi ya ligi kwenye kiungo bora, takwimu zinambeba, obvious tuzo ni ya kwake. Amekuwa nominated kwa mchezaji bora wa msimu, obvious ukiangalia statistics zinambeba, tuzo ni ya kwake. Na kwenye top scorer kiatu ni cha kwake. Nani kama Saido Ntibazonkiza? Watu walimbeza ni mzee maji ya jioni. Kuna wengine wakajiapiza kwamba akifikisha goli 5 huko anakokwenda ni tena Ashura.
Ashura Mautiai. Sasa hilo jina rasmi mjue kwamba Ali Kamwe ni Ashura Mautiai kuanzia leo, kwa sababu yeye ndo alitoa ahadi hiyo kwamba huyu Saido Ntibazonkiza.
Nafikiri sio yake.
Ni ya kwake. Ni ya kwake na yeye ndo alisema hivi. Kwani ni mara kwanza kutoa boko Ali Kamwe? Mbona mara nyingi sana anatoa boko? Au hujui? Tukupe reference. Tena huko. Kwa hiyo ni mtu wa boko tunajua. Kwa hiyo kikubwa tumemprove wrong na Saido anataka kuonyesha dunia kwamba yeye ni nani. Na anataka ku prove kwamba mimi ndio Saido ambaye nimecheza Holland, ndio Saido ambaye nimecheza Faransa na Spain. Kama nimeweza kutamba Ulaya, why NBC Premier League? Saido amekuwa na moment nzuri sana. Wao ni mchezaji ambaye amekuja kwa dirisha dogo. Lakini ukimwangalia utafikiri amekaa Simba misimu miwili. Chemistry, muunganiko, namna ambavyo anaweza kucheza na wenzake, muunganiko, mahaba, mapenzi, ushirikiano ndani ya kikosi. Unahisi ni mchezaji ambaye kaja Simba baba miaka mitatu minne iliyopita, lakini amekuja juzi dirisha dogo. Unaona nzuri? Amekuja juzi tu hapa, lakini hiyo ndio maturity player, huyo ndio quality player. Quality player hahitaji kufundishwa kupiga pasi, kutoa assist au kufunga. Akiingia kokota na click moja kwa moja. Ndio maana amekuja Msimbazi, ame click direct. Ona ametupa clip. Ina maana ni haya maua tumpe Saido, ni mchezaji mzuri, maua yake kwa kweli kwa takwimu hizo.
Apewe maua yake.
Sijawahi kuzisikia au kuziona. Misimu mitatu hapo ukiangalia misimu mitatu hakuna takwimu ambazo amefika Saido, hajawahi kufika. Msimu uliopita mfungaji bora kwa goli ngapi? 16, 15. Leo amemaliza goli 15. Top assist alikuwa Chama. Unaona nzuri? Kwa hiyo ni kwamba leo top ana assist 12, ana goli 17, ni mchezaji bora sana. Kwa hiyo kikubwa angalia jitihada, ana spirit akiona na uwanja, kuna kitu anakihitaji, kuna kitu anakihitaji. Saido ni mtu ambaye hariziki na matokeo, ni mtu ambaye hariziki na kidogo, ni mtu ambaye ana jitihada binafsi. Unaona nzuri, ana integrity, ana personal jitihada za binafsi, anapambana kwa jasho na damu kwa kila sekunde ambayo anaiendea mchezo. Ndio maana unakuta kwamba jitihada zinazaa matunda. Ndio kweli jitihada tumeziona kwa Saido Ntibazonkiza.